So habari za sasa ni kwamba Wakenya waliopo katika nchi jirani ya Tanzania wanapitia wakati mgumu sana, na kuna madai kwamba serikali ya Tanzania kwa sasa ina target wale Wakenya kwa kuwa inaamini kwamba Wakenya ndio wamewezesha kusambaza yale yaliyojiri katika nchi ya Tanzania, ambapo maelfu ya watu kufikia sasa wamepoteza maisha, maelfu ya watu wameuliwa kikatili, na Rais Samia Suluhu Hassan is not happy that Kenyans on social media are sharing these videos, are sharing photos, and they are letting the world know what is really going on in Tanzania. So as we speak right now, it is being alleged that Kenyans are now Samia Suluhu's target because it's like she wants to revenge for what Kenyans on social media have been doing and are currently doing, just to show the world what is going on in Tanzania. The videos coming from Tanzania is so traumatizing. It is so sad. I don't know how we will tell our children about what is really happening in Tanzania. Like, people are against bad leadership. People are going to the street to demonstrate against bad leadership, but instead of these leaders listening to them, they are killing them. They are shooting them to death. This, I don't know even what to say, and it is really something that we must now as Africans think, what kind of political leaders do we have? We really now have going forward to think before we vote someone in. We must really think and think about that decision, because watu wanakatalia kutoka kwenye uongozi, marais waliochaguliwa, mtu hataki kuondoka despite mtu amekataliwa na wananchi, lakini bado anazidi kung'ang'ania pale, anataka kuendelea kuongoza. Kuongoza kina nani? Watu ambao hawakutaki. Unaongoza kina nani? Watu ambao kwamba unawaua kikatili namna hiyo. Kwa hivyo the latest report is that Kenyans are not safe, and I've seen even photos of Kenyans in Lungalunga and in the border areas are saying that they have seen Kenyans wakivuka border wakikuja nyumbani. And if you have a family, if you are in Kenya and you have a family in Tanzania, make that call. Pigie yule mwenzako, mwambie kama wako salama, na kwa kuwa mambo si mazuri. Tumeona jinsi ambavyo kwamba mambo yamekuwa yakiendelea Tanzania. It is really not looking good. So I hope that this will now not take a very ugly turn, because from the look of things, the conversation I'm seeing online is that Kenyans are saying that if this is what Samia Suluhu is doing, then Tanzanians in Kenya should now vacate. And this is something that I'm not advocating. I believe that East Africa is one. I also believe that Africa is one. We are brothers and sisters, and we should not let in greedy political leaders divide us. They have already tortured us with a lot. Their bad leadership is really affecting us, is torturing us, is traumatizing us. So we have one another as a people, as a East Africa community, as Africa community. We have ourselves. Wewe unauza mahindi Tanzania, mimi nauza mahindi Kenya, biashara tunaendelea pale na pale. Tuko pamoja kwa mambo kama haya. Uongozi mbaya unatu affect. Uongozi mbaya si kwamba sisi unafaidi watu fulani, hapana. Uongozi mbaya una affect especially sisi watu wa chini. Ni wanasiasa tu ambao kwamba wana benefit na bad leadership. Kwa hivyo this thing that I'm starting to see the conversation online that everybody now has to go back to their country. No, I'm not supporting that. I'm supporting that as a people, as East Africa, the boundaries, the borders that we have should not be the one to divide us further. That we should consider that we are one people. And also, you see the leadership in Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, you see there is a common thing about that. There is a common thing about that. And you see last year in Kenya, Kenyans were in the street demonstrating about against bad governance. 2025 Tanzanians wameenda katika street, the same issue. So the issues, the issues of bad leadership we are witnessing in Kenya is the same as the one Tanzanians are complaining about.
And I'm very sure it's the same thing that Ugandans are also complaining about. So if Samia Suluhu has decided that he's going after Kenyans, I think that it is upon the government of Kenya to take care of things. It is upon that the government of Kenya to know that Kenyans must be safe wherever they are. Kenyans in Tanzania should be safe, should be protected, and Kenyans and Tanzanians in Kenyans should also feel safe and protected, and Kenyans in Uganda, Tanzania in Uganda. These politicians hawafai kutugonganisha. We already going through a lot. Tunavumilia uongozi wao. Sasa tukianza kusema kwamba sijui Mtanzania ako Kenya, sijui Mganda ako Uganda, sijui Tanzania, sijui Mkenya ako Tanzania, tukianza ku bring that conversation, I think we are not we are heading in the wrong direction, and this is something that I am not supporting. So I just hope that things will calm down, and that these other things that we are witnessing, the conversation that is coming up, that no, we are not going to take that direction. So we are already going through a lot. The bad leadership we are experiencing is already taking a toll on us. We are really struggling to make ends meet. We are really struggling to avoid the basic needs. So we should not go against each other. We are already in the hands of dictators who don't care whether we afford meals, whether we can afford to pay school fees, whether we can afford to health care. They don't care. They don't care. So we should now be the one to take care of one another. So Kenyans in Tanzania, I hope that you'll be safe. And I just hope that mabalozi ya nchi yote mbili yataweza ku take care of the situation that is currently is slowly boiling. So I think the last 3 days or so has been a very hectic to any East African person, because what is happening in Tanzania is something that I don't know what to say. I don't know. Yani imenifanya nikuwe speechless because I didn't expect that watu watauliwa kikatili hivyo. Well, it's not that this is the first time we're witnessing that. Last year in our country, Kenya, we saw how the young people were abducted, killed. So it is not like we are witnessing it for the first time. It's just that the Kasumba is now like taking over Africa. Like the African leaders are now saying that we better kill you and remain in power. It's like this is the message. They have already decided that it is better to kill these people. It is better to kill all these people and remain in power rather than letting power go. So we must now understand that the people we have in the power right now, the political leaders we have in the power right now, they don't care whether you are alive or dead. As long as they are in power, they don't care about that. So Tanzania, poleni sana, ni masikitiko makubwa sana. Tunaumia, si kwamba hatuumii, tunaumia kwa yale mambo ambayo kwamba tunaona yakiendelea katika taifa lenu, tunaumia kama majirani zenu, tunaumia. Ni masikitiko makubwa sana kwa kuwa huwezi ukaua watu kikatili kwa kuwa unataka kusalia madarakani, uongozini. Haifai, haifai kabisa. Utu umewapotea wanasiasa wa Kiafrika, baadhi ya wanasiasa wa Kiafrika utu umewatoka, kilichobaki ni wao kung'ang'ania uongozini na power na kuendelea kuiba rasilimali za wananchi. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana, na tunazidi kuombea kwa jamaa ambazo kwamba wale wote ambao wamepoteza maisha Tanzania, Mwenyezi Mungu azilaze roho zenu mahali pema panapostahili, na tuko pamoja nanyi sana. Ni changamoto ambayo kwamba Afrika inapitia kwa sasa. Viongozi wakatili, madikteta hawataki kutoka uongozini, wanataka kuendelea kusalia pale na kutunyanyasa na kutuua na kuiba mali ya umma, lakini hawataki kuambilika, hawataki kusemezeka. Kwa hivyo tuna condemn, we are not supporting that. Dictators in Africa, your time is coming up, and one day you will fall. Whether you like it or not, one day you will fall. You cannot kill someone because he or she is demanding for good governance. That is really unacceptable. That is unacceptable. So ndugu zetu wa Tanzania, poleni sana na tuko pamoja na nanyi, tutazidi kuombeana, maana matatizo ambayo kwamba nyinyi mnapitia ndio sisi pia tuliyapitia mwaka jana na pia mwaka huu, kwamba tunaamua tunakwenda kwenye street kuandamana, kukemea uongozi mbaya. Kwa hivyo hao madikteta siku zao zinafika na wataangamia. Not so long, these people will fall. So that is it for me for now. Thanks for watching. This is Sofia Live.